Usha realize watu wenye wako Gulf ni watu wajanja sana kimaisha. Very few ndio wanatuangushanga. Hata kama hatuko machopi shule, tuko wajanja sana kukikuja ni maisha. Kujipanga nini nini na tupesa twetu tudogo, tunajipanga yani mpaka kuliko maminista mtaa. Anyway, tunaendelea na story tu. Si nikaangalia fomu ni gani, vitu natumwa nini, tumandizi nini. Nikachanuka, tu biscuit, unajua Wahindi wanapenda tamu tamu sana. Nikachanuka nikajua kuna Bangari Market. Sasa hiyo Bangari Market mimi nikajua nitakuwa nanunua mandizi huko na KG na kuja kuwa sanitize huko. Ninanunua mandizi kama nne, diramu kama 2, na kuja kuuza hizo mandizi diramu moja moja. Sasa unaona nimepata kafaida hapo. Alafu kuna matechnician walikuwa wanakuja kwa hiyo nini, hawa Etisalat wanakuja wanaenda field work. Hao siku wanafaa kuwapikia kachai. Hao nikawachanukia pia, wanataka kachai asubuhi. Nikanunua biskuiti zingine hapo, zinakuanga mbili ndani, zinaitwa Bovita, kitu kama hiyo. Hizo biskuiti mpaka sasa nazipenda, ziliniinua sana. We, nimewaambia sasa hapa ni kucheza kama mimi. Ukitaka kachai lazima ununue hiyo bika. Hiyo bika nimenunua packet moja iko na 12 pieces, nimeinunua 12 dirham. Lakini naiuza dirham mbili mbili kamoja, so nakula faida ya 12 dirham pia. We! Hey! Mkikuyu ni nani? Tu biashara biashara tushaanza huku kwa wenyewe. Nikajisanitize kabisa kabisa hapo. Ule muhindi bado tunavurugana na Wahindi jo, Wahindi, Wahindi. Hey, nitawaita mara ngapi hapa? Lakini hii dunia tunaishi na kifua. Ukikuwa na roho ndogo hauwezi ishi hii Gulf. Hii Gulf inataka mapaka, mtu ako na roho saba, au kufi moyo. Unavurugwa na unatulia. Otherwise hauta survive hii Gulf.